Mjomba sijui yuko huku. Sikia kaniita naye. Sijui hata anataka nini mjomba. Mjomba.
Wewe mda wote uko ndani unafanya nini?
Ah, nilikuwa namalizia zile vyombo.
Kuosha vyombo.
Eh.
Hapo unapenda shughuli za kina mama eh?
Ah, sasa mjomba, kuna mjomba wako hapa, kwa nini sishughulike sasa?
Ah.
Lazima nishughulike. Nilikuwa naosha osha masufuria ya jana yale ya ugali. Naam mjomba.
Sasa tunaangalia hizi taa za kwa Mpalange pamenoga. Kwa Mpalange pamenoga, pamenoga kweli kweli.
Ah, mji mzuri sana.
Ile barabara ndio inaleta maneno mengi ile.
Hii hapa hii.
Hii si ndio barabara kwa Mpalange? Hii ndio inaleta maneno mengi. Vijana wameharibikiwa sasa hivi sababu ya barabara hii.
Ah, wana.
Nipeleke nyingi kweli. Nao watoto wa kike wamekuwa wengi sasa hivi, wanaomba kupelekwa pelekwa huku.
Huku kwa Mpalange huku.
Wengi kweli kweli. Ah, wanapelekwa sana. Hapa jioni si taa zile zote zinawaka.
Oh.
Ah, taa zote zinawaka zile.
Ah.
Kwa hiyo taa zikiwaka unakuta watu hivi wamepelekana hivi, wanaletana.
Ndio maana wanang'ang'ania basi.
Umeona bajaji hizi zote zinatoka huku, watu wanapelekwa kwa Mpalange wote wale.
Kutamu.
Wote wanapelekwa, wanatoka huku Kinyantila.
Kutamu.
Ah, we napata kweli. Kwa sababu usiku taa zinawaka zile. Zote zile taa zinawaka kwa Mpalange pata, mashallah.
Ah, basi kutamu mjomba huku.
Palikuwa sio hivi pale, palikuwa na kilima cha ajabu. Ah, we tumshukuru Rais Magufuli, pale palikuwa na kilima cha ajabu, wa huku wa huku wa kule wa kule. Ah, mpaka panapitika pale sasa hivi watu hawakabwi pale.
Hapa katikati kulikuwa kama kuna nani imepita bonde.
Kia bonde la kwa Mpalange pale. Pale ndo bonde lenyewe ambao daraja lile pale. Daraja kwa Mpalange lile pale.
Ah.
Bonde lile pale. Sasa
Naam mjomba.
hapa nimekuita bwana. Nilikuwa hesabu zangu zimekaa vibaya. Nikasema niongee na wewe bwana ili tuone mambo yanakuwaje.
Naam. Naam.
Najua hizi mvua sasa hizi zimetulia. Mvua zimetulia hivi, na kama mvua zimetulia na maana vitu vingi vinatakiwa viwekwe sawa.
Naam kabisa.
Sawa sawa eh? Sasa hapa nilikuwa nawaza swala la wewe kwenda Vigwaza.
Ah, Vigwaza mbona mapema hivyo mjomba?
Ah, we kule kwa sababu nimeongea na mama yako. Sawa, nimeongea na dada pale, akaniambia yeye miguu inamsumbua.
Mjomba, mimi nina wiki tu hapa da.
Nisikilize basi kwanza, hujanisikia. Na hata ninachotaka kuzungumza wewe hujasikia.
Mama
Dada yangu mimi ambaye mamako wewe, miguu inafanyaje? Inamsumbua. Mwenyewe anasema kaka, nikisimama miguu inawaka moto, miguu inaniuma.
Msumbua. Ah.
Ehe, ndo alichokuwa anasema hicho. Mimi nikasema cha nini nimuue dada yangu?
Ah.
Kwa hiyo nimemwambia yeye aje huku nimuuguze, sababu yule mgonjwa, wewe una afya tele na yule ni mama yako. Nimuuguze dada yangu, wewe uangalie mashamba. Yeye atakapokuwa sawa, yeye anarudi kwake, wewe unarudi huku kuendelea na ratiba zingine kama chuo kama wapi, ratiba zingine zinaendelea. Ehe, ndio hicho nilichokuwa nakiwaza mimi.
Ah, sasa hapo sasa umesikia mjomba? Hapo wazo zuri ni bora mama yeye atoke kule aje huku.
Nani?
Yaani mama yeye atoke kule Vigwaza aje huku.
Na wewe utoke hapa uende kule ukaangalie mashamba, kwa sababu sisi tulikuwa tunaangalia mashamba.
Huku.
Sasa mashamba kule ataangalia nani? Na korosho zimekuwa, maembe yamekuwa, unataka nani? Kedele wale?
Ah, sasa mjomba.
Kwa hiyo unataka nimlipe mtu.
Hapana.
Sasa kumbe mbona tunakuwa kama jambo la kukaa sasa tunaanza kushauriana vibaya, tuanze kubembelezana kati ni swala ambalo hili lipo kifamilia zaidi.
Lakini mama yeye mwenyewe anaumwa ndio.
Anaumwa ndio maana anakuja kujiuguza kwa kaka yake. Shida iko wapi?
Kule si atakaa
Wewe kaangalie mashamba nani?
nani mjomba Kiito kule si atakaa kule yupo.
Kwani mimi sijamuona yule? Mimi sijamuona. Mimi nimekwambia wewe ndio unatakiwa uende ukaangalie mashamba. Sawa sawa. Na sio kama nikisema hivyo labda ni swala la kesho kutwa, sijui kesho, si mtoto goni leo. Yaani hapa tulivyoongea ni unaenda kupanga nguo zako unaondoka kwa sababu yeye kule tayari kashatoka. Sawa?
Sawa. Sawa. Lakini si kuna wiki tu moja hapo ya yeye mama huku kukaa akarudi kule.
Hilo sawa. Aya, yeye mpaka miguu itakavyokuwa sawa. Miguu itakavyokuwa sawa, wewe ndio kule unapambania kombe hilo. Na kule si nyumbani, umeme upo sasa hivi kule. Shida ipi? Umeme upo, TV ipo, vingamuzi vipo, unataka nini tena?
Mjomba.
PS beba ondoka nayo. Kama PS beba ondoka nayo. Ila wewe cha kuangalia kaangalia.
Mimi mjomba siwezi kwenda kucheza PS Vigwaza bwana. Kule Vigwaza wa shamba kibao, padi yenyewe kuijua hawaijui.
Na ndio maana unaenda kuangalia mashamba kwa sababu kuna washamba, sawa? Nenda kaangalia mashamba kule.
Sasa mjomba wewe, mimi hapa nipe kabisa na niliu. Nijue kabisa kwamba mama anakuja huku kukaa wiki. Kama anakuja huku kukaa wiki, acha wiki ya kukaa huku. Mimi naenda mimi kule. Nakaa wiki namuuguza haraka haraka narudi huku, tunakaa tunaendelea. Mimi kukaa shamba sitaki mjomba. Wewe unanisusa. Mimi nishakujua mjomba, wewe unanisusa.
Sasa.
Kwa sababu gani? Mama anaweza kupona miguu kule kule alipokuwa. Wewe unashindwa kumtumia dada yako hela ya dawa. Kuna wazee wangapi kule wanajua dawa za asili? Miguu sina pona. Mimi nataka kunitoa mjini na wiki tu mjomba. Mimi siendi kusimamia mashamba.
Sawa, sasa mimi nifanye kitu kimoja kwa sababu kimfacho mtu Kevo.
Haki ya Mungu mjomba. Siendi.
Kimfacho mtu
Mi bwana mjomba, wanasemaga sijui chake.
kimfacho mtu chake.
Chake.
Na mimi ndo mwenye mashamba yale. Sawa eh? Na uchungu wa mwana umjuae,
Mzazi.
mimi ndo mwenye yale mashamba na mimi ndo naumia kama yakikosa uangalizi. Mimi nitakachokifanya, ngoja nikachukue simu nimpigie dada yeye asije. Sawa, yeye asije.
Mimi niende kule.
Yeye asije, mimi nitaenda kule.
Yaani saa ndio tunaenda wote, labda tuende wote.
Naenda mimi peke yangu. Mimi naenda peke yangu, ila tu nitaifunga nyumba.
Jamani.
Nyumba mimi nitaifunga, nitaenda mimi peke yangu. Nitaangalia pale mashamba, nitamwangalia dadangu mpaka atakavyokuwa sawa, vitu vingine viendelee sawa. Sasa kila laheri.
Sasa mjomba, mimi anabaki na nani mjomba?
Wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi? Kipindi hiki ambako sitakuwepo mimi, utakuwa wapi?
Mimi sina pa kwenda, nitakuwa wapi vipi mjomba? Mjomba si ndio hapa nabaki hapa.
Hii nafunga, hii nafunga, hii natoka hii. Mimi siwezi, nikiwa natoka hivi nyumba yangu siwezi kuiacha tukiajabu ajabu. Hapa natoka nafunga. Nini?
Mjomba wewe onevu bana. Huo onevu bana.
Kwa nini uone?
Mimi na wiki moja tu hapa da nirudi tena. Huo onevu bana. Mimi mjomba mimi sirudi bana. Mimi nipo ndani huku. Siendi popote.
Maskini wewe. Unaona kama siala mimi sifungi nyumba. Huyu watu amini macho yake. Naifunga nyumba hii na naondoka naenda kukaa kwa dada miezi mitatu. Yes.
Motherfucker.